Wanatajwa marafiki wakubwa ni watu ambao hawana nia nzuri na Uislamu. Wallahu aalam, ni jambo ambalo linazungumzwa sana kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanafanywa na watawala, wala sio mashehe. Na wakati mwingine mashehe wanajaribu kuzungumza, kutoa nasaha, lakini moja, nasaha zao hazisikilizwi, lakini pili, wanachofanyiwa mashehe kinasikitisha zaidi kuliko haya tunayoyasema. Si kwamba hawayaoni, wala si kwamba hakuna mashehe, wako mashehe wanayaona, yanawauma, lakini kila wanapojaribu kusema, kwanza wasikilizwi, lakini pili kinachofuatia hatua zinazochukuliwa ni dhidi ya mashehe wanaosema. Sijui hatima yake ni nini. Mwenyezi Mungu ndio atakaonusuru mji wake mtukufu. Yaani napata kigumizi cha kusema, lakini yanayoendelea na yanayotokea mengi ni dhidi ya Uislamu. Mji mtukufu, lakini pamoja na nchi nzima ilivyo, lakini yanayofanyika pale inawezekana yakafanyika katika miji mingine, lakini taratibu yanaweza yakaenda mpaka yakafika katika miji ambayo ni mitukufu hasa. Kuna hilo ambalo umesema la masuala ya ulevi, imefunguliwa rasmi duka la ulevi, lakini sasa inavyosemekana si duka tu sasa, na kiwanda wanatengeneza wenyewe, si kuagiza tu. Sasa hii ni hatua mbaya. Lakini mashindano ya ulimbwende yanafanyika maeneo ya matukufu. Fikra za kidunia zinageuzwa sasa. Washabiki wa mpira hawatatazama ligi ya Europe wala ya wapi, watatazama yani nchi ambazo zilikuwa ndio hasa Uislamu umeanzia pale na kuenea maeneo mengine. Sasa ushabiki wa mpira wote utaelekea kule, watazamaji, lakini wachezaji, mashabiki watakuja na yao. Ipo bahati mbaya moja naweza kusema katika jamii, lakini pia vile vile yale maeneo ambayo yalitarajiwa hasa kuwa wao ndio vinara wa Uislamu, Qur'ani imeshuka maeneo hayo, watawala, lakini na jamii kwa ujumla. Imefikia hatua mtu akimpeleka mtoto wake akasome nje, Ulaya au Marekani wapi, ni jambo la kifahari, lakini atarudi na fikra. Wanakwenda wanasoma huko, watasoma watakavyosoma, lakini na fikra pia anapandikizwa. Wanaofanya haya hawafanyi kwa bahati mbaya na hawakosei, wana malengo ya muda mrefu sana. Sawa, utapeleka mtoto wako atasoma huko, lakini atakuja na fikra, na mwisho wa siku, siku ya siku ndo anakuja kuwa kiongozi. Ndio haya tunayoyaona leo hii. Ilifikia kauli moja ikasema kwamba kuna kosa moja kubwa sana limefanyika la kihistoria, kwamba hata wale Mayahudi wana haki na mji wa Madina na nchi ya Saudia. Kosa kubwa la kihistoria, walifukuzwa katika mji wa Madina kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Unaposema ni kosa la kihistoria kuwatoa katika mji wa Madina Mayahudi, anayekosolewa hapa ni nani? Ha? Anakosolewa Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni hatari. Walilowea katika mji wa Madina, Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, aliwakuta Mayahudi pale. Sasa leo hii inasema kwamba ni kosa la kihistoria kuwatoa pale. Mtume ma yantiqu anil hawa, yote anaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ukisema ni kosa la kihistoria, sasa anakosolewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili pia lipo katika ambayo nazungumza, ni balaa kubwa kwamba wale walikuwa na haki, Mtume kawakuta pale, kuwatoa akafanya kosa. Mtu ambaye wama yantiqu anil hawa, hafanyi tu wala hasemi tu kwa vile anavyotamani. In huwa illa wahyu yuha, yote anayofanya ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayoyafanya na anayoyasema. Leo hii tukisema kwamba ni kosa la kihistoria, tunakwenda tunafika mbali sana. Mwenyezi Mungu sasa anakosolewa. Yapo makubwa. Nini hatima yake? Wallahu a'lam. Tukishindwa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ashindwe kuitetea dini yake. Wa in tatawallaw yastabdilu Allahu qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum.
Hiyo ni aya Mwenyezi Mungu anasema hivi. Tukikengeuka tukaacha kuitetea dini yake, Mwenyezi Mungu anaweza akabadilisha akaleta watu wengine kabisa ambao wataitetea dini yake. Tusitosheke na kusikitishwa, kuhuzunika tu basi, kuumia kiimani, tusiishie hapo. Hata kuomba dua kama mengine hatuwezi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Yeyote kati yenu atakayeona jambo ambalo ni la munkar, mambo yanakwenda sivyo ndivyo, abadilishe kwa mkono wake kama anayo mamlaka. Maana yake sisi hatuna mamlaka, lakini tunayo nafasi ya kuwashawishi na kuwashauri wenye mamlaka. Tuwashauri wenye mamlaka, wao jukumu lao ni kuanzia namba moja, iadi. Sisi tutakuwa tumefanya kwa ndimi zetu, kwa kuwakumbusha, lakini ndimi pia vile vile zitumike kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusibaki kuumia tu afu hatujafanya chochote kile, tuseme. Na ikibidi hata kuelimishana namna hii. Niliwahi kuzungumza katika darasa hili siku za nyuma, yako mambo mengi sana yanafanyika sasa hivi, sisi tunadhani ni ya kwetu, wala si ya kwetu. Hizi tofauti tunaziona za kila siku. Yaani haiwezekani kwamba Waislamu wa dunia nzima tuna fikra mgando namna hii. Kila unapofika msimu fulani basi tunagombana kwa sababu ya mwezi. Kila unapofika msimu fulani tunagombana kwa sababu ya maulidi. Yaani ndio tumefikia hapo, hatuna fikra zingine. Haya mambo ni ya watu ambao hawana nia nzuri na Uislamu. Na kwa sasa hivi wanausoma vizuri Uislamu, si kwa nia nzuri, wanausoma sana tu Uislamu, lakini kwa nia ya kuendelea kutugawa. Kweli utakuja msimu Waislamu tunasambaratika tu kitu kimoja kwa sababu ya mwezi mwandamo. Mbona wametofautiana masahaba lakini walikuwa kitu kimoja? Utafika msimu tutarumbana tena, tutatofautiana tena kwa sababu ya maulidi. Basi ndio hivyo.
Na kutumia nguvu kubwa.
Nguvu inatumika, nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa, muda mkubwa tunapoteza katika mambo haya ambayo ni ya kila mwaka. Ukifika tu msimu utawaona Waislamu wanapogawika. Haya mambo yamepangwa na watu, si ya kwetu. Ifike siku sasa tufikirie nje ya boksi, tusibaki tu ndani ya boksi. Nimesema kwamba unasomwa Uislamu sasa hivi, kujua maeneo ambayo tunaweza watu wakawagawa Waislamu, wanaosoma vizuri Uislamu. Nadhani mtakuwa mmesikia kuna clip moja imetembea sana baada tu ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Imeonyeshwa nchi moja watu wanasali swala ya Idi kwa lugha yao ya asili. Nafikiri hii clip watu wengi wameiona. Ndio imetembea sana hii clip. Ni kwamba tu yanadhihirika, ilianza chini chini, lakini sasa hivi ndio inakuja inadhihirika. Hizi ni kampeni za maksudi kuendelea kuwagawa Waislamu. Na anakuja na hoja mtu. Kuna maana gani umesali swala ya dhuhuri, swala yoyote ile, umesoma sura al-Fatiha ambayo ni nguzo na sura nyingine. Tukiulizana hapa, umesoma sura al-Fatiha, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, mwanzo mpaka mwisho, hivi ndio umemwambia nini Mwenyezi Mungu? Wengi tutakosa majibu. Ni kwamba tunasali kwa lugha ambayo hata tuielewi, na mtu anakuiga sana hadithi. Mtume anasema Mwenyezi Mungu hana haja na ile dua ya mtu ambaye anaomba afu hata hazingatii. Dua nyingi tunaomba hivyo hata hujui maana yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tuulizane maana yake nini? Yaani ni wachache sana atakaye kuambia maana yake. Sasa ndio inajengwa hoja hiyo. Kwa nini usisali kwa lugha yako? Unajua kabisa umemwambia Mwenyezi Mungu nini? Umemwambia kitu gani? Ile clip wale wanasali sura al-Fatiha yote kwa lugha yao. Wameanza na takbira Allah likabun. Allah likabun, takbira 10, 7 zile, 7 5. Sijui ni lugha ya, lakini ni moja kati ya nchi za Afrika Magharibi. Klipu hii ilizua mijadala maeneo mengi, lakini watu wamejadili wanasema mbona yapo? Yameanza muda mrefu na hizi ni kampeni hizi za kuzidi kuugawa Uislamu. Pia niwahi kuzungumza darasa za nyuma kwamba zilifanyika kampeni kwa gharama kubwa kwa muda mrefu kuondoa khilafa Islamia.
Dola ya Kiislamu ikafutwa kabisa kwa gharama kubwa. Kinachofanyika sasa hivi inatumika gharama kubwa, asije mtu yoyote nafika kurudisha dola ya Kiislamu. Ili wafike hapo wanafanyaje? Kuendelea kuwagawa Waislamu. Farriq tasud, wagawe upate mamlaka. Ndio kinachofanyika sasa hivi. Tunadhani kwamba ni misimamo ya dini, kwamba mkipishana kidogo tu na mwenzako basi hata salamu hakuna. Kuna watu hata salamu hakuna. Bwana mmoja alikuwa anazungumzia kwamba alifika sehemu, na ni Tanzania hii, alipoingia msikitini baada ya kutazamwa toka chini juu mpaka chini, akaambiwa umekosea msikiti. Alivyo tu akaambiwa umekosea msikiti. Sasa kama ana makosa, kwa nini usimrekebishe? Bwana, hivi ulivyovaa sio, mbona muonekano wako wote unakwenda tofauti na sunna. Ilikuwa elekezwe, lakini anaambiwa tu umekosea msikiti, maana nenda msikiti mwingine. Na anayesema hivyo ukimwangalia, ukileta ubishi, ana mazoezi ya kutosha tu ya kung fu, karate, si kwa ajili ya mwingine, kwa ajili ya Muislamu atakayekosea msikiti. Tumefikishwa hapo shehe. Na mazoezi yanafanywa kwa juhudi kubwa kuoneshana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na shida nyingine naiona kubwa sana, hata mitaala sasa inakwenda inabadilishwa. Watu wanaangalia vitabu na elimu ambazo zilitungwa na mashehe wakubwa zamani, zinamjenga mtu katika nini? Inaandaliwa mitaala, watakuja Waislamu wa kisasa wa zama hizi. Ile ya kwamba ukiona munkari uondoe, zitaondosha fikra kama hizo. Mpaka hizi changamoto zinakwenda mpaka kwenye mtaala wenyewe. Watu wanahoji kuna haja gani kufundishana jihadi sasa hivi? Kuna haja gani kufundishana jihadi? Kuna haja gani kufundishana hukumu za watumwa na utumwa? Anaweza akazungumza mtu akiwa fundi wa kuzungumza, unaona yupo sahihi. Kuna haja gani kufundishana habari za utumwa sasa hivi? Kuna haja gani kufundishana masuala ya jihadi sasa hivi? Na wanajipanga watu wako mafundi wa kusema. Kuna watu wana vipaji, anaweza kuwa na kipaji cha kuzungumza, fundi wa kuzungumza akaandaliwa vizuri, anaweza akazungumza haki ukaiona batili na batili ukaiona haki. Ile fundi ana kipaji cha kuzungumza, alafu akaandaliwa dhidi ya haki, yani kabisa haki inaonekana batili na batili sasa ndio itaonekana haki. Zitatumika aya hizo hizo, zitatafsiriwa kwa ufundi mkubwa, lakini wa kupindisha, tutaona watu wapo sawa. Sasa hii ni hatari kubwa sana inapoingilia sasa hata mitaala. Yako mengi ya kufikirisha na kuumiza.